Watazamaji wetu, kuna methali inayosema kenda fumbata si kumi njoo kesho. Kenda fumbata si kumi njoo kesho. Methali hii ni sawa na ile ambayo inasema heri nusu shari kuliko shari kamili. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Mtazamaji, ni vizuri ama ni vyema kuwa nesi kabla ya kuwa daktari, na usiwe mtu ambaye anasema hawezi kuwa nesi kwa sababu yeye anataka kuwa daktari. Ama kuwe na nafasi labda ya kupata kazi ya wewe kuwa nesi na wewe umesomea udaktari, useme utaki. Ni vizuri kuwa nesi ama ufanye kazi kama nesi na baadaye utakuja kuwa daktari. Ndio maana tunasema kenda fumbata si kumi njoo kesho. Karibuni sana katika somo la leo. Somo la leo tutakuwa tunajibu swali la Chozi la Heri. Tunalo swali hapa ambalo tunalisoma moja kwa moja. Madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika riwaya Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari ya maamuzi yao. Jadili upate alama 20. Tutarudia swali. Madhila anuwai yanayowazonga wahusika wengi katika Chozi la Heri yamefungamanishwa na hiari na maamuzi yao. Alafu unaambiwa jadili upate alama 20. Na kama tulivyosema, katika karatasi ya tatu ya Kiswahili KCSE, huu ni mtihani wa hoja. Kama umepewa alama 20, toa hoja 20. Kwa sababu kila hoja ni alama moja. Kwa hivyo jinsi ambavyo unatoa hoja nyingi ndivyo utapata alama nyingi. Na kwa hivyo ili swali ndio tutakuwa tunalijibu. Tumetoa kauli nyingi ambazo zinaonyesha kwamba matatizo yale yanawapata wahusika ni matatizo ya kujiletea wenyewe, na tumetoa mifano na tutakueleza moja kwa moja. Tunakuuliza mtazamaji utazame video hii hadi mwisho ili ukaweze kupata hoja zote. Kuna video nyinginezo tumetayarisha kwa sababu ya kujibu maswali ya Chozi la Heri, na utazipata hapa katika chaneli hii Swahili Language Masterclass. Ukienda YouTube utype ama uandike Swahili Language Masterclass na utapata hizo video zetu. Kama hujajisajili, chukua fursa hii, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele. Na tunachukua nafasi hii kutoa shukurani zetu kwa wale ambao wamejisajili, kwa sababu kazi hii tunaifanya kwa pamoja. Ni kwa sababu yenu chaneli hii imeweza kupata subscribers wengi ama watu wengi ambao wanatusikiliza. Sisi katika swali hilo ambalo tumelisoma hapo, tumeanza kulijibu kwa kutoa utangulizi ama kwa kutoa maelezo kwa ufupi. Tukasema wahusika katika riwaya Chozi la Heri wamejiletea matatizo mengi. Mengine ni yale wameletewa na mengine ni yale wamejisababishia. Alafu tukaelekea moja kwa moja katika kutoa kauli. Kauli ya kwanza, tendo la Subira kuondoka nyumbani na kumwacha mumewe linasambaratisha familia yake na hatimaye kuleta maangamizi. Kumbuka huyu ni bibi ambaye alitoka kwake. Subira alitoka kwake akaondoka, na utapata kwamba mwishowe alifanya nini? Mwishowe alisababishia maangamizi. Alijisababishia maangamizi.
Kauli ya pili, Pete anapokubali kuolewa na Nyangumi bila kufanya uchunguzi wa kina ni uamuzi unaokuja kumvunja moyo baada yake kugundua kwamba Nyangumi alikuwa na mke mwingine. Kwa hivyo hili ni tatizo la kufanya nini? Ni tatizo la kujisababishia. Kama Pete angefanya uchunguzi wake vizuri, utapata kwamba angejua kwamba Nyangumi ana bibi mwingine, na kwa hivyo angejitenga na ushawishi wake Nyangumi wa kumuoa. Na tukasema kauli ya tatu ni kwamba tukio la Zohari kupata mimba na kutumbukia katika mateso mengi linasababishwa na uamuzi wake wa kushiriki katika mapenzi akiwa shuleni kidato cha pili. Akiwa kidato cha pili, yeye ndiye alijisababishia hali hiyo. Kama angeshiriki mapenzi akiwa mdogo ama akiwa shuleni, angefurushwa nyumbani. Kumbuka alifurushwa kwa sababu alishiriki ngono akapata mtoto na akafurushwa. Ni kumaanisha kwamba matatizo yale anayoyapata ikiwemo kuelekea ile shule ya tangamano ni tatizo la kujiletea ama ni tatizo la kujisababishia, ni madhila ya kujisababishia. Katika kauli inayofuata ni kwamba tendo la Mwangeka na Mwangemi kumfanyia babu yao mzaha ni tatizo la kujisababishia kwa sababu mwishowe aliwachapa. Tumefika katikati ya somo hili na tunakuuliza mtazamaji, ujisajili wakati huu. Kama hujajisajili, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Tunarudi sasa hivi kuangalia hoja nyinginezo. Pili, kumbuka tunaendelea kuangalia swali la Chozi la Heri, na kabla tumalizie katika awamu ya pili tulikuwa tunaangalia hoja. Ni matumaini yetu kwamba umejisajili, umebonyeza subscribe, umebonyeza alama ya kengele na umebonyeza alama ya subscribe hapo chini. Katika hoja inayofuata ni kwamba tendo la Mwangeka na Mwangemi kumfanyia babu yao mzaha kwa kuwa usiku ni tatizo la kujisababishia kwa sababu usiku mmoja aliamua kuwalipua ama aliamua kuwachapa viboko. Kuna mifano mingineyo kama mfano wake Sauna kuamua kuwachukua Dickson na Mwaliko. Swala lile ama tendo lile mwishowe liliishia kumfanya yeye akamatwe wakiwa na Bi Kang'ara. Kumbuka hawa walikuwa wanafanya ulanguzi ama walikuwa wanafanya biashara ya watoto. Kwa sababu wakati ambapo alimchukua Dickson na Mwaliko alienda kuwauza katika kufanya kazi tofauti tofauti. Katika mfano unaofuata ni kwamba Lunga kufutwa kazi ni tendo la kujisababishia, kwa sababu alifutwa kazi kwa sababu ya kukataa mahindi ya manjano yanunuliwe. Wakati ambapo alikataa kufanya vile, utapata kwamba alifutwa kazi, na kwa hivyo Uamuzi wake ama kule kuamua kwamba hatakubali mahindi ya manjano kununuliwa ni jambo ambalo alijisababishia. Kufutwa kazi kwake ni tatizo la kujiletea, kwa sababu utapata mwishowe huyu jamaa alipata matatizo makubwa sana baada ya kufutwa kazi. Pia kuna mfano mwingine wa Ridhaa. Ridhaa alijenga nyumba katika eneo lililokuwa limetengewa kujengwa barabara katika ule mtaa wa Zari. Na kwa hivyo wakati ambapo aliendelea kukaa pale ama ile nyumba iliendelea kukaa pale, ilifika siku ile nyumba ikafanya nini? Ikabomolewa. Ikabomolewa na akabaki bila ile jumba kwa sababu ilikuwa imejengwa katika eneo lililotengwa ama lililotengewa kujengwa barabara. Tumetoa mifano kadhaa na tumefika mwisho wa somo hili. Kama hujajisajili, tafadhali tunakuomba bonyeza subscribe, bonyeza alama ya like, bonyeza alama ya kengele hapo chini na tutashukuru sana. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watazamaji wale ambao wamejisajili na wale ambao wametazama video hii hadi mwisho. Ni kwa sababu mnaendelea kutuunga mkono. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.